Aliyeuliza afahamu zaidi, lakini na mimi nitajaribu kujibu. Yaani mimi au mtu, tusipige fali sisi. Mtu alikuwa na mke lakini akamuignore, akamdharau, hakumtia akilini, hakumtia shughulini, hampatii mahudumu, mahitaji yake ya kimwili wala ya kimavazi, yote kwa jumla, ya kihisia na maanawia. Sasa lakini huyu mwanamke akaenda kwa kadhi, kadhi akamwatisha yule mwanamume, akamwambia wewe itabidi umwate. Yule mume mwenyewe akamwata, hata kufanya fasakh, yani hakufusahi ndoa. Mwanamume mwenyewe ametamka kwamba nimekuata. Sasa huyu kadhi akamwambia yule mwanamke aketi hedhi moja, aketi hedhi moja tu ndio itakuwa shamaliza eda. Ni sawa ama si sawa? Si sawa. Ni kauli tu ya Ibn Taymiyyah ameitoa kwa sababu ya kutegemea hadithi dhaifu kwamba tahidhi haidhatan. Tena nataka tuwe na makini Waislamu, dini yetu dini imekamilika kama tulivyokaririwa hapa na mashekhe zetu, na lile tamko na linapotoka kwa mtu ulifikirie vizuri, ulisikie vizuri. Huyu mume amemwacha mwenyewe mwanamke, si faskhi, si faskhi wala si khulu. Faskhi ni kwamba yule kadhi amemwambia basi mimi nimekuatisha, huyo si mume wako tena, na mume hakutamka, lakini hiyo ndio inaitwa faskhi. Ama khulu, kujikomboa, ni mwanamke amenunua talaka kwa kadhi. Kadhi amwambia haya, tukua cheti chako nishakuatisha, lakini mahari yake utamregeshea ama kitu fulani utamregeshea yule mume. Sasa huyu ni mume mwenyewe amemwacha mke wake mbele ya kadhi, kisha kadhi amwambie mwanamke akae hedhi moja. Hakuna madhahabi haya, hakuna kabisa madhahabi haya. Afadhali ile faskhi kuna ikhtilafu, ama ile khulu kuna ikhtilafu, kuna baadhi ya wanazuoni, lakini mwanzo madhahabi yetu ya Imam Shafi, Alimamu Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Alimamu Abu Hanifa, Imam Malik, wote eda, kuketi eda la mwanamke aliyeatwa, ikhtilafu ni mbili tu. Kuna wanazuoni waliosema kwamba ataketi hedhi tatu, kuna waliosema ataketi tohara tatu. Ikhtilafu iliyoko ni hiyo, lakini hakuna ati aketi hedhi moja. Hadithi mpokewa na Abu Daudi na ni masala ya faskhi, alimwambia tahidhi haidhatan, utaketi hedhi moja. Imam Nawawi ameidhofisha ni hadithi. Kwa hivyo mwenye kuitumia hadithi hii ni mwanzo mwenyewe amedhofika, kwa sababu hadithi haina mashiko na amedhofishwa na Imam Nawawi. Kisha katika fiqhi hivyo alivyotoa fatwa ati kwa kuwa amekaa muda mrefu mume hamuulizi, hakuna ila hiyo katika sheria, katika fiqh hakuna sababu kwamba mwanamke ikiwa haulizwi na mume wake asiketi eda tohara tatu ama hedhi tatu. Hakuna, yani hakuna madhahabi haya kabisa ya mwanamke ambaye alikuwa haingiliwi na mumewe hata kama miaka 20 kisha mume akamwata ambiwe aketi hedhi moja. Hakuna. Hii ni tahadi, ni challenge. Hakuna madhahabi yoyote katika Ahlus Sunna wal Jamaa, ni ya mtu mwenyewe binafsi na ameona hivyo, na hadithi anayoitumia pia ni dhaifu. Ni nukta muhimu, nafikiri ilikuwa lengo ni hilo. Mwanamke akiatwa ataketi eda tohara tatu kwa madhhabi ya Imam Shafi, ataketi hedhi tatu kwa madhhabi ya Imam Malik na wengine, lakini hayo mengine ni mambo ya bid'a, wa kullu bid'atin dalala. Naam.